Asanteni tena, asanteni tena wanazengo, asanteni tena Wakulungwa, ya kwamba bado dunia imeonekana wazi kwamba kuwa ni uwanja wa vita, na imeonekana wazi kwamba wabishi duniani basi wanazaliwa kila siku. Imeonekana wazi kwamba bado hali ni tete, bado hali sio nzuri, na imeonekana wazi kwamba ugumu huu wa maisha, mitafaruko hii ya kivita, mitafaruko hii ya kisiasa, uhaba wa chakula, basi hali hii itaenda mpaka mwaka 2023 mpaka mwaka 2024, kwa sababu vita si lele mama, na vita mara nyingi huharibu sana uchumi wa dunia, na vita mara nyingi huondoka na watu wengi sana, na vita mara nyingi huleta mambo mengi sana, na vita mara nyingi viko tofauti sana. Sasa itakumbukwa pia ndani ya wiki hii tu tulishuhudia baadhi ya vitisho vya hapa na pale, tulishuhudia baadhi ya mvutano wa hapa na pale kati ya Saudi Arabia pamoja na serikali kuu ya Irani inayoongozwa na akina Khamenei na akina Rais, wakitoa vitisho kwamba huenda ndani ya masaa 48 wangeshambulia baadhi ya vinu vya kuzalisha mafuta vya Saudi Arabia katika kile ambacho idai kwamba watu wake wameuawa ndani ya misikiti ya Saudi Arabia ndani ya mwezi huu, kwamba kuna watu wake wa Iran wameuawa vibaya katili katika misikiti huko Saudi Arabia. Ndio maana Iran anasema kwamba angeweza kulipiza kisasi. Na tunajua serikali ya Iran ni serikali ya Waajemi, serikali ya Waajemi, Waajemi sio Waarabu, Waajemi ni Waajemi na ni watu wa vitendo. Wakisema wanalipiza kisasi, basi wamekuwa wakilipiza kisasi kweli. Na itakumbuka pia mnamo mwaka jana, mwaka 2021, serikali ya Irani ilisema kwamba italipiza kisasi kutokana na kifo cha aliyekuwa kamanda wao Qasem Soleimani, na ni kweli walifanya hivyo, walilipiza kisasi kwa kutungua ndege, na baadaye wasema kama ndege hiyo waitungua kwa bahati mbaya. Walipiza kisasi kwa kulipua baadhi ya kambi za Marekani ambazo mpaka sasa hivi baadhi ya wanajeshi waliokuwepo kwenye kambi hizo waligeuka kuwa viziwi na wenye ugonjwa ama utindio wa ubongo mpaka sasa hivi. Sasa tumeshuhudia Irani imekuwa katika mvutano wa muda mrefu na Marekani tangu mwaka 2007, 2012. Uhusiano wa Irani na Marekani umekuwa ni wavuta ni kuvute, umekuwa ni mgumu mno. Changamoto kwa sababu kubwa ni wazi kwamba wanasema kwamba Irani amekuwa akijihusisha na urutubishaji wa mabomu angamizi, mabomu ya nyuklia, hivyo hapaswi kufanya hivyo. Lakini pia vile tumeshuhudia pia Irani na Marekani wamekuwa wakivutana kwa kipindi kirefu sana kwa sababu ya Irani na Israeli. Lengo la Irani ni kwamba siku moja waje waifute Israeli, na lengo la Israeli ni kwamba siku moja waje waifute Irani. Irani imekuwa taifa kubwa Mashariki ya Kati lenye uwezo mkubwa sana kijeshi, jeshi kubwa pia, sio taifa la mchezo ambalo kila mtu anaweza akacheza nalo. Sasa mnamo leo tarehe 10, tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022 tumeshuhudia pia baada ya Irani kutangaza kwamba huenda akashambulia baadhi ya vinu vya mafuta nchini Saudi Arabia kama moja ya njia ya kulipiza kisasi kutokana na watu wake wengi kuuawa msikitini huko Saudi Arabia. Na itakumbuka pia vile vile kauli moja aliyoitoa mtaalamu Joe Biden ama Sleeping Biden, kauli ambayo ameitangaza ama ameitoa huko Marekani katika kampeni ambazo zinaendelea, alisema kwamba Irani wanahitaji ukombozi. Kwa maana kwamba Joe Biden anaona Irani ni taifa ambalo bado wananchi wake wanaishi maisha ya shida sana. Sasa leo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022, Marekani ametuma ndege. Marekani ametuma ndege hatari za kivita ambazo zimeenda moja kwa moja kwenye anga la Irani baada ya kupata signal ya kwamba Irani anajiandaa kushambulia baadhi ya vinu vya mafuta vya Saudi Arabia. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu kweli kweli. Marekani wa sasa hivi ni wa moto mno.
Biden wa sasa hivi ni wa moto mno. Biden sasa hivi hataki masiala, mambo ni ya moto mno. Unaweza ukaimagine kitendo cha Irani kuonyesha dalili siku ya leo ya kutaka kushambulia Saudi Arabia vitu vya mafuta, basi Marekani ametuma ndege moja hatari sana. Ametuma ndege za kivita ambazo zimekwenda moja kwa moja kwenye anga la Irani kufanya utafiti, kufanya uchunguzi. Maana ni kwamba Irani akirogwa tu kushambulia vinu vya mafuta vya Saudi Arabia, basi haitakuwa mbaya sana, haitakuwa mbaya sana. Na niseme wazi kwamba ni wazi kwamba kumbe Marekani bado hajajifunza, kumbe Marekani hawezi jifunza yaliyomtokea Afghanistan. Marekani anataka achokoze moto kwa kuichafua Irani, anataka achokoze moto kwa kupeleka ndege za kijeshi karibu katika anga la Irani. Anachokoza moto, anachokoza moto au anacheza na moto. Wanasema kwamba watu hawapoi wala hawaboi. Na ukiangalia ni wazi kwamba tumeshuhudia mvutano usio wa kawaida ndani ya siku hizi tatu. Na ikumbuka kwamba Irani sio wapumbavu, Irani sio wajinga, Irani wana akili timamu, wana uwezo wa kufanya mashambulizi muda wowote wanaotaka wao, pasina kumwogopa mtu yoyote, pasina kumwangalia mtu yoyote. Na itakumbukwa pia aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Irani amesema ya kwamba ni kweli Irani iliwauzia Urusi drones ambazo kule Urusi zinaitwa kamikaze, lakini Irani wamekiri kwamba ndege hizo waliwauzia Urusi hata kabla ya vita vya Urusi na Ukraine kuibuka. Kwa maana kwamba Irani na Urusi waliuziana drones hizo muda mrefu sana hata kabla ya vita vya Urusi na Marekani kuibuka. Na mengine ni mengineyo, mengine ni mazito mno, bado hali ni tete, na baadhi ya taarifa zinasema kwamba vita vya Urusi na Ukraine haviwezi kuisha leo wala kesho. Vita hivi vitaendelea mpaka mwaka 2022. Taarifa kubwa jioni ya leo ni Marekani ametuma ndege zake hatari zaidi za kivita. Hizi zinaitwa Gulf based warplanes, ndege ambazo zimeundwa mahususi kwa ajili ya vita vya Mashariki ya Kati. Zimeenda moja kwa moja katika anga la Irani kumtia jamba jamba, kumweka sawa kwamba asije akajaribu, asije akaota, asije akajaribu kushambulia vinu vya mafuta, sababu kipindi hiki tena Iran atapigwa kipigo cha mbwa. Lakini je, Marekani atathubutu kuishambulia Irani? Mambo ni mengi, na Marekani sasa hivi hataki mchezo, hana muda wa kuvumilia mtu, yuko tayari kuingia vitani na Iran. Lakini je, Irani pia atathubutu kushambulia vinu vya mafuta vya Saudi Arabia? Itakumbuka pia jamani, wanazengo, mwaka jana tu kama sio mwaka juzi, Irani huyu alishambulia vinu vya mafuta no, baadhi ya vikundi vya waasi kutoka Yemen, kama kutoka Yemen, vikundi hivyo ambavyo vinafadhiliwa ama kupewa msaada na Irani vilishambulia vinu vya mafuta na kusababisha mafuta kupanda bei kwa 4% ulimwenguni kote, kama mwaka jana ama mwaka juzi kama sikosei. Sasa leo hii jioni hii ya leo Marekani ametuma ndege za kivita katika anga la Irani, maana amepata signal ya kwamba huenda Irani atashambulia vinu vya mafuta vya Saudi Arabia. Ikumbukwe wanazengo, ikumbukwe kwamba Saudi Arabia na Marekani wana ushirika wa karibu sana, hususan kwenye upande wa biashara. Marekani na Saudi Arabia wanafanya biashara trillions of money in terms of oil per year. Wanafanya trillions of money ama billions of dollars in terms of oil per year. Kuna kwamba Marekani na Saudi Arabia wamekuwa wakifanya biashara mafuta kwa kipindi kirefu. Sasa Saudi Arabia na Irani anataka kujitoa mwanga kushambulia vinu vya mafuta vya Saudi Arabia kama sehemu ya kulipiza kisasi ya watu wake ambao walifia msikitini huko nchini Saudi Arabia. Mambo ni ya moto, mambo ni magumu, mambo ni mukide emukide. Wasema kwamba vita visikie tu kwa jirani yako. Hizo ni taarifa nyepesi ambazo nimekuwa nikizipata jioni ya leo ya kwamba Marekani huenda Marekani amepeleka ndege zake hatari zaidi za kivita huko nchini katika anga la Irani. Huyo ni Marekani ambaye hataki utani, anataka dunia istawalike.
Na jambo lingine ni bado maandamano makubwa yameendelea kutokea huko nchini Brazil. Maandamano makubwa yameendelea kutokea huko nchini Brazil, kuna kwamba wafuasi ama wapinzani na raia wanapinga ushindi wa Lula, ya kwamba uchaguzi wa Brazil umeibiwa, kwamba kura zao zimeibiwa. Maana siku hizi kila kona wamekuwa wakiiba kura, mambo yamekuwa yaeleweki, wapi ni wapi, which is which. Kwa ndani ya mji wa Rio de Janeiro, malaki ya waandamanaji wameandamana leo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022 wakipinga ushindi wa aliyekuwa rais wa zamani ambaye inasadikika ni kibaraka wa Marekani. Hata hivyo kuna ambao wanasema kwamba Marekani anatakiwa awe mvumilivu kipindi hiki, maana utakuta kwamba Marekani yuko nchini Syria, yuko kule nchini Taiwan, yuko huko sijui wapi, yuko Ukraine, yuko Marekani, yupo kila kona dunia. Na ndio maana nasema kwamba migogoro mingi ulimwenguni inasababishwa na Marekani mwenyewe. Kwa hiyo wanazengo yangu mimi ni hayo, na ni wazi kwamba Marekani ni kweli ametuma ndege zake hatari za kivita katika anga la Iran. Lakini kubwa kuliko ambao huwezi sikia akitangazwa ni kwamba kuna maandamano makubwa sana yanaendelea nchini Brazil wiki ya pili sasa tangu uchaguzi huo ukamilike. Zaidi ya watu 100,000 wameingia mtaani wakipinga serikali iliyoko madarakani sasa hivi, yakipinga serikali mpya ya Bwana Lula. Hali ni mbaya sana, lakini pia Irani anajiandaa kupeleka drones nyingi zaidi nchini Ukraine, nchini Urusi. Bado mambo ni magumu, mambo ni mukide mukide. Niwaseme sana wanazengo, nishukuru sana kwa kutufuatilia. Basi kitabu chako cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Basi utapiga namba 0762 15 50 25. Piga namba 0762 15 50 25. Asanteni sana. Unasema kwamba ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraini ni makombola na mabomu. Ugomvi wako wewe na majirani zako, basi usiwahamishie wapita njia. Wanasema kwamba maarifa hayana dini, maarifa hayana cheo, maarifa hayana umri. Tunajifunza mpaka pale tunapoingia kaburini. Asanteni sana wanazengo. Asante.